Lakini pia nikifahamu dhamira ama lengo lake ni zuri. Mratibu tulishawahi kuzungumza naye huko nyuma, akaniambia kwamba unajua mtendaji, kata yetu ni kubwa, lakini pia ina shule nyingi, ina walimu wengi. Inafikia wakati mwalimu wa shule fulani amfahamu mwalimu wa shule fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakutani mara kwa mara. Kwa hiyo kuna wazo zuri ambalo walikuwa wameliona, lakini pia kipekee ni wapongeza walimu kwa kuliona na nyinyi mnafahamu, mkalisapoti na kuweza kufanikisha siku hii ya leo. Mimi mratibu sina mengi, nijitambulishe tu kwa jina, naitwa Mohamed Fahari, ndio mtendaji wenu wa kata hii ya Toangoma kwa sasa. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema, shughuli hii tumefungua rasmi, tuendelee taratibu. Asante mwenyekiti.
Asante, asante, makofi tafadhali.
Asante sana kiongozi wetu, ndio mtendaji wetu, ndio bosi wetu wa kata. Sawa jamani? Makofi kwake tena tafadhali.
Ndio.
Asante sana. Baada ya hapo, moja kwa moja msi naomba niende kwenye utambulisho.
Ndio.
Nitaomba nitambulishe kwa makundi. Hawa huku meza kuu nitataka wajitambulishe wenyewe. Kwa hiyo naomba nitoe mic pale tafadhali. Karibu.
Walimu tafadhali, tusubiri tusikilize, tutasalimiana baadaye kidogo. Tunasikiliza utambulisho. Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Julius Kamugisha, ni mwalimu mkuu wa Katavi.
Asante. Makofi tafadhali.
Halo, kwa jina ni Majidi Hamza Msuya, mwalimu mkuu shule ya msingi Upendo.
Asante.
Habari, kwa majina naitwa Profesa Magawa, namwakilisha mwalimu mkuu shule ya msingi Tarime.
Asante.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Kwa majina anaitwa Amur Umar Magige maarufu Chachacha, mtaaluma Mary Best.
Asante, makofi.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rehema Muhita, namwakilisha mwalimu mkuu shule ya msingi Kongowe. Karibuni walimu.
Asante.
Walimu oye!
Oi.
Walimu oye! Kwa jina naitwa Amur Yusuf Juma.
Nianze na Mzinga. Mzinga tafadhali, walimu wote mliko popote tafadhali Mzinga. Asante, makofi kwao. Lakini pia walimu kutoka Kongowe. Asante. Mwalimu kutoka Upendo. Asante. Mwalimu kutoka Aswidik. Mwalimu kutoka Aswidik wapo pale, tafadhali makofi kwao. Walimu kutoka Tanini wako pale, makofi kwao tafadhali. Post Modern nadhani bado hajafika, lakini walimu kutoka Rainbow
Rainbow.
wako pale tafadhali. Asante. Walimu kutoka Joyland, Joyland wamefika.
Joyland.
Joyland, Joyland tafadhali makofi kwao. Asante. Walimu kutoka Katavi, wenyeji wetu hao, nadhani watakuwa na majukumu ya hapa na pale.
Katavi.
Katavi wapigie makofi kwao na hudumu wako kwenye kuhudumu, kwa hiyo makofi mengi kwao tena. Walimu kutoka Ocean View wamefika? Bado. Walimu kutoka Temeke SDA? Bado. Walimu kutoka Cornerstone? Walimu kutoka Mikwambe?
Asante. Walimu kutoka Toangoma, wa kutoka Vikunai wapo? Goroka, Goroka. Walimu oye! Medicine wako wapi? Medicine, Medicine, tuwapigie makofi wako pale tafadhali. Asante sana MC, kwenye utambulisho nimekamilisha,
Asante mkuu wetu.
lakini kuna mwakilishi wa mkuu kutoka Mzinga, naomba asimame asalimie tafadhali. Mwakilishi kutoka Mzinga, karibu.
Mkuu wa Mzinga anasalimia jamani, makofi kwake.
Tuko hapa kwa sababu moja ya kwanza kuu kwangu mimi ni kuu, wewe unaweza kuweka tu kivyovyote. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima anaotupa. Kwa hiyo mimi walimu wangu, kwa sababu hiyo kuu niwashukuru nyie, lakini zaidi nimshukuru Mungu kwa uzima ambao anaendelea kutupa, kuendelea kuonana, kuendelea kufanya kazi pamoja, kuendelea kutumikia taifa katika kuelimisha vijana wetu. Sababu nyingine sasa ya pili ni kufahamiana. Hapa na imani leo hii tunaweza tukajua kumbe yule ni mkuu wa shule fulani, lakini pia yule ni mwalimu wa shule fulani. Kwa maana hiyo, sababu hiyo inaenda na sambamba na kuwapongeza walimu wote wa kata ya Toangoma kwa jinsi ambavyo mnapambana. Moja, kumpambania mwanafunzi, lakini mbili, kuipambania shule yako, lakini zaidi kubwa sasa kuipambania kata na kuiweka katika ramani ambayo bado inaendelea kumaintain na ipo. Kata ya Toangoma kitaaluma kwa mfululizo miaka mitatu kwa matokeo ya darasa la 4 na darasa 7 ambayo ni ya kitaifa, tumeendelea kushika nambari 2. Kuwa katika namba 2 sio mimi afisa elimu kata Jerome nasababisha ikawe namba 2. Msababisho wa kwanza namba 2 ni wewe mwalimu wangu. Kwa hiyo nikushukuru sana na kukupongeza kwa jinsi ambavyo unaipambania kata na kuweza kushika nafasi hiyo. Kwa hili kiukweli, kwa kila mmoja wetu sina la kusema zaidi ya kusema zawadi yako nayo moyoni mwangu, lakini Mungu akubariki kwa kazi ambayo unaenda kufanya nayo.
Wetu, tafadhali makofi mengi kwa mkuu wetu. Asante sana. Wale watu sasa wa chakula, tafadhali naomba mjiandae. Kamati ya maandalizi naomba mje mtupe utaratibu wa chakula. Wakati huo nimeambiwa kuna show. Wapi wewe? Madam Mkoba.